Kuna mtu alimuoa huyu wa kisasa, na yeye kwa bahati nzuri ni wa mume wa kisasa na mke. Shekhe wangu mmoja anasema sasa hivi kila kitu feki, simu feki, kofia feki, radio feki, TV feki, mume feki, mke feki, shekhe feki, misikiti, yani feki feki feki, genuine hakuna. Sasa walikutana feki wawili, hii wekeni, tumeelewa na hii wekeni, itasaidia kwa sababu watu wengine lazima tuongee kwa lugha zao. Mmenielewa? Kwa bahati mbaya au ndo nzuri, kwa sababu ya ule ufeki ule ushamili baina yao, mke yule hajui kupika, huyu bwana anapenda kula, na kwa sababu ufeki hajui kwamba jukumu la kupika si la mke, ni lake yeye. Mswalini Mtume Muhammad. Basi kila siku kila siku. Lakini kwa bahati nzuri aliwahi kupita msikitini kama hivi siku moja, akasikia kisa kama hii hadithi niloisema hapa inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan ayutqinahu, Mwenyezi Mungu humpenda mmoja wenu pindi akilifanya jambo alifanya kwa uzuri kabisa. Hadithi sahihi ya Mtume Muhammad. Na kwa vile wao kule wana umoja wao wa mambo ya dini, yule mwanamke amira na yeye ni nani? Amiri. Kule machuoni kule kuna maamira na maamiri. Mbona sasa si ndio hivyo? Mimi ndo amiri huko shuleni kwetu. Amiri wewe shuleni kwenu unajua nini kwenye dini? Wewe una fikra na muhemuko na hamu ya dini, lakini ili uamiri upite njia za kiamiri, shekhe. Umenielewa shekhe? Unaona mvyotingisha? Basi akamwandikia hadithi, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutkinahu, Mwenyezi Mungu anampenda mmoja wenu akilifanya jambo alifanye vizuri kabisa. Akainjunga, akaiandika kwa herufi kubwa na shikli, kisha akaenda kuibandika jikoni. Pap. Umeelewa? Akaenda kuibandika. Yule mwanamke kuingia jikoni akakuta hadithi ile kama bango, Mungu anapenda mmoja wenu akilifanya jambo alifanye vizuri kabisa. Mwanamke akajua, nimepigwa kigongo hichi, hili ni fumbo, maana yake mimi sijui kupika. Haya basi, akupata tabu, kaibandua ile ile tabu, akaenda nayo mpaka chumbani, akaiweka kitandani juu.
Sallu ala nabi.
Yeye kaenda kuiweka kitandani. Ndio ushaekewa wewe sasa. Unajua maana yake? Mimi sijui kupika, wewe hujui? Wote mjui kupika.